Tibim, tetezi ya Maslay Queen, Kenya and abroad, Senator coming 2027 Siaya County cause I'm overqualified na nitaenda nayo. Wazee wanaenda nyumbani. Saa hii sasa sisi mavijana, ma youth tumejitokelezea. Nikienda kwa mada, Mr. Speaker, I'm a angry Kenyan. I'm a angry lion. Why? A common youth, a fellow youth is being mistreated. Hapa party ya ODM. Nataka kuambia Raila Amolo Odinga, unajua baba ndiye anatengenezanga nyumbani. Baba ndiye anatengenezanga nyumba. Na kama baba nyumba imemkata imemshinda kutengeneza, hata mtoto hawezi tengeneza. Unasikia? So Raila Amolo Odinga, sisi ni masapota wako tukatai, lakini tukienda bad direction hiyo nayo tunakataa. Hiyo nayo Raila Amolo Odinga amejua tu vizuri, nitamkataza hata kama Oria. So nasema hivi, Babu Owino anahangaishwa sana kwa hii party ya ODM, anahangaishwa sana, na ukiona watu wanamhangaisha ni watu wenye hata wana value, ni watu wenye tu matumbo crab, wenye wanakanga tu kwa ofisi, wanakanga tu kwa makiti, pesa ikuje waone venye watagawana. Nataka kuambia watu wa ODM ya kwamba sisi kama masapota wenu tunakuanga na macho hapa kwa ground na tunajua kila kitu, unasikia? Tunajuanga kila kitu. Kama hao watu wa ODM wangekuwa selfish, hakuna kitu inaniumanga mimi, hii ni yangu kivyangu. Hakuna kitu inaniumanga every 5 years unapiga kura, lakini ukikuja hapa Soweto unapata mtu analala kwa ile kona, unapata mtu kujua kichwa iko wapi, koza amejifunika na gunia, kichwa na mguu. Inauma sana. Na huu mtu anapiga kura every each and 5 years, inauma, na wanapiganga tu hao watu wa ODM. So watu wa ODM, makaribans, madalibans, makatbans, muache hii selfishness, haitawapeleka mahali. Unasikia? Mbadi umeserve, Mbadi almost ameserve, Mbadi amekuwa mbunge niseme 15 years. 15 years kwa alikuwa nominated. Hakuna mtu Mbadi ameshaisaidia, ni selfish. Hata kukula matako ndio imemshinda. Ni selfish sana huyu Mbadi. So sisi tunasema hivi, watu wenye wako selfish, sisi hatutadili na nyinyi, na sisi tutafollow direction ya babu, kwa sababu babu yeye ni mtu mwenye kiongozi mwenye anajua shida yenye inakumba wananchi, anajua shida yenye wananchi wanapitia, anajua Oria anaweza fungiwa nyumba. Mimi hapa sikukuja na plot hapa Nairobi, naishi kwa nyumba ya Mkikuyu, na Mkikuyu ikifika every month kareke teke teke no mwega rent, unasikia? So mimi nasema hivi, hao wabunge ama nini ama viongozi kwa ODM, bwana, msimame na sisi venye sisi pia tunasimamanga. Selfishness haitakupeleka mahali. Hauwezi zikwa na coffin, hauwezi zikwa na nini na hizo gari ma hizo material hauwezi zikwa nayo, unasikia? So ma viongozi kama hawa tunafaa kuongea nao na tuwasikize na watusikize. Unajua Mr. Speaker, hata watu wanasemanga Moses Kuria ni mbaya. Sawa. Hata watu wanasemanga Moses Kuria ni mbaya, lakini Moses Kuria kuna roho. Alitupata kwa Obinna Show, akaona tu hii ni macho ya Jacaranda, lakini kwa sababu ye haikukuwa appointment yetu kukutana naye, kila mtu akalipiwa rent ya 5 months. Na sisi tumekuwa hapa tukimpinga. Alisema mnanipinganga mnanitusi, lakini alitusaidia. Nataka kuambia maGen Zs, mwache kutupea stress. Tuko na ma stress, tuko na megalomania, tuko na mafix, tuko na thoclix yenye inatusumbua. So it can be pure balderdash, nonsensical, radical, comical for you to tomorrow go to demonstrate. Nataka kukuambia kwanza, huyu mtu mwenye anajiita kiongozi ya agency ati Kasmuel, nasikia we ni Mjaluo. Bwana, wacha kusumbua serikali. Wewe kama unataka kazi, Mr. Speaker, acha nimalize tu. Kama unataka kazi, omba kazi, kuliko unaambia maGen Zs eti kesho munaenda maandamano. Nataka kuambia Gaucho, wewe ndio una host huyu mtu hapa Jeevanjee apige siasa za tutakuchapa matako wewe Kasipul.
Dakika yako imeisha.
Wacha kusumbua watu, wacha kusumbua watu.
Number two.
Na ninasikia munataka kuchoma gari za John, huyu mtoto wa Ruto anaitwa aje?
Order, member.
George. George Ruto. Nataka kuambia mujaribu.
Mujaribu, mutajua tuko serikalini. Mutajua the fire and the matrix of being in government. Hamutatusumbua. Munataka nini?
Order, member. Order.
Muombe kazi kama kuomba.
Number two.
Kama munataka shares, muchukue shares.
Chukua mic. Chukua microphone.
So muache kusumbua watu kwa serikali. Nataka kuslap. Muache kusumbua watu.